Kwa hiyo tukikuta njiani na gari yako tunakusimamisha, tunabandika stika pale, wewe ujue kuna Simba Day, na watakaoona gari yako wajue kuna Simba Day. Hiyo ndiyo Simba Day. Kila mtu anatakiwa ajue, hata mtoto ambaye yuko tumboni ajue kuna Simba Day tarehe 6 ya mwezi wa 8. Sana sikia.
Yep.
Na mwisho kabisa ni mtambo wa kazi, kispika. Kitafanya kazi yake kama kawaida. Una nusu sio eh?
Endelea.
Nikitembeze nchi nzima
Kitembeze nchi nzima hadi mlima Kilimanjaro.
hadi mlima Kilimanjaro. Wanacheka hatujafika juu, lakini tukaambia mlima si upo? Tutapanda tu. Kispika ndiyo kampeni yetu kubwa zaidi. Kispika kimekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye kujaza Benjamin Mkapa. Imejaza Benjamin Mkapa kwenye Simba Day pamoja na michuano yote ya kimataifa ambayo Simba tumekuwa tukishiriki. Safari hii kispika kinarudi tena mtaani na kitaanza kazi tarehe 1 mwezi wa 8 Buza kanisani, kwenye kuita wana Simba twende tukaujaze Benjamin Mkapa. Niwaambie tu wana Simba, kampeni yetu namba 1 ni kwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Pasina kificho, juzi kila mmoja ameona mipango imedoda, watu hawajaenda. Simba tunataka kuonesha dunia kwamba kwa vitendo Simba Benjamin Mkapa kwetu ni uwanja mdogo mno. Tunakwenda kujaza mapema saa 6 kamili, Benjamin imejaa, kila mtu ana eneo lake, anakula burudani pale akina Tundaman. Kwa hiyo wana Simba, kispika kitatembea Dar es Salaam nzima. Tunaanzia Buza, tunazunguka maeneo yote kuhakikisha kwamba kila mwana Simba, kila Mtanzania anapata taarifa ya uwepo wa kispika na uwepo wa Simba Day. Usipange kukosa. Jambo la msingi na la muhimu zaidi kwa wana Simba, na hili ndugu zangu waandishi wa habari, niwaombe mtusaidie kuwaambia kwamba wanunue tiketi mapema. Hilo ndo jambo la msingi. Siku ya tukio ni siku ya hatari, ni siku mitandao mingi huwa inazidiwa sababu dimandi inakuwa ni kubwa. Kuepusha kusumbuliwa siku ya tukio, nunua tiketi yako mapema. Kwa wale wa mikoani wamekuwa na tabia, nyumba bodi, shika mtambo huo. Wamekuwa na tabia, anatoka mkoani anaingia Dar es Salaam mchana wa tukio, alafu ndio anakwenda kununua tiketi. Wanapata usumbufu mkubwa sana, lakini hawakomi. Mimi niwaambie wale wote ambao wanatoka mikoani, kabla ya kutoka mkoani, nunua tiketi yako, kwa sababu tiketi zinapatikana katika maduka yote ya TTCL. Nunueni tiketi zenu huko. Lakini kama imeshindikana, tafuta mtu wako mmoja unayemwamini Dar es Salaam, mtumie hela yako, awanunulie tiketi kulingana na idadi yenu. Mkifika anawakabidhi tiketi yenu. Na uzuri ni kwamba tuna mnyama package. Mnyama package ambayo anaweza ukanunua tiketi nyingi kwa wakati mmoja. Na tiketi hizi za mnyama package ambazo zinahusisha watu wengi kwa maana makundi, matawi, zinapatikana pale pale ofisini. Unaweza ukapiga simu wakasema bana anahitaji tiketi kadhaa, ukatuma namba, ama ukaja physically ukanunua tiketi yako, ili kuepusha kuanzia 20, ili kuepusha kupanga foleni. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa mikoani, nunua, yani mpaka unafika Dar es Salaam tayari una tiketi yako ya kuelekea siku ya tukio. Na kwa kutambua na kuthamini matawi wanaotoka mikoani, mashabiki wanaotoka mikoani, tutakuwa na mfumo mmoja wa kuwapokea. Siku ya tarehe 5 matawi yote yanayokuja kutokea mbali, hasa wanaotokea huku, maana huku ndo kuna mikoa mengi zaidi, kwa maana ya Dodoma, Singida, Mwanza, Tabora, Kigoma, huku upande huu na hata hii kaskazini yote hii. Watu wote wanaotokea huko tutakutana, tutawapokea Magufuli stendi kwa maana ya Mbezi. Alafu tutaondoka pamoja pale kwa maandamano kutoka stendi ya Magufuli mpaka Benjamin Mkapa. Huo utakuwa ni mkesha wa Simba Day. Sio, itakuwa ni hatari hiyo.
Tayari kabisa.
yuboxtv, we empower the future.